News.
A section of leaders from Western Kenya and across the political divide have vowed to put their differences aside and unite for the region's development agenda. Speaking in Kiminini, Trans Nzoia, the leaders under the umbrella of Western Leaders Caucus said the unity of the region is aimed at propelling them to the highest level of leadership in the country. They were led by National Assembly Speaker Moses Wetangula and the cause of Chairperson John Waluke.
Viongozi wa tabaka mbalimbali, muache uongozi na lugha ya kiburi na matusi kwa viongozi wengine. Sisi tunataka kuunganisha nchi yetu. Kama Rais William Ruto alibishana na Raila Odinga akamshinda, akachukua nchi, na yeye ndiye anasaidia Raila kwenda Addis Ababa kuwa chairman wa AU. Na mimi nataka kuambia watu wangu, kwa kiwango ambacho mmenilea na kunifikisha, I have no time for parochial politics. I have no time for cheap politics. And I have no time to engage in sparring with anybody or talking at anybody. We are involved and engaged and determined to transform our country, assisting the president of our country to change the lives of people.
Unapoenda kule Mount Kenya, wote wako ndani ya chama kimoja. Unapoenda kule Nyanza, wote wanaongea ndani ya chama kimoja. Enenda kule Ukambani, wote ndio wako katika chama kimoja. Lakini unapokuja hapa Western, tuko na vyama zaidi ya 10, kila mtu amejipanga kivyake. Mara hii tunasema kwamba tungalipenda tuongee ndimi moja kama viongozi, kwamba tuweze kuwa nafasi ya kuchukua uongozi wa nchi hii.
Tunataka kusikizana, sio tunawacha mwingine nje. Sisi tunataka kila mtu awe ndani ya hii umoja.
And Zimbabwe have agreed to enhance trade and investment, even as they signed agreements to boost